Serikali itutazame kwa jicho la huruma watu wenye ulemavu. Tumechukua 2% na hiki kipindi ni kigumu kwa sababu ya janga lililopo mbele yetu, janga la corona.
Corona. Leo tunaomba marejesho yatoke wapi?
Tulikuwa tunaomba serikali ituhurumie angalau kwa miezi kadhaa, kwa sababu sasa hivi biashara hazitoki.
Hakuna.
Nimekaa hapa na vieleni vyangu, vishanga vyangu hivi havitoki jamani. Mtu tu kuja kugusa hapa anaogopa corona. Anaamua mtu aone kwa mbali, sasa mimi nauzia wapi?
Kwa uwepo wa serikali ya Tanzania, nafikiri ni serikali sikivu sana hii ya awamu ya tano. Iliangalie hili, mkurugenzi na mkuu wa mkoa watuangalie kwa jicho la huruma. Mfano kama ugonjwa huu kabla haujaeleweka unaishia wapi, hatukuhitajika kutoa tozo la marejesho, lakini tulitoa barua yetu. Kauli iliyokuja kama jibu ilionekana kama vile sisi tunapewa ule mkopo kama kigezo cha kupimwa, na tunapimwa tukiwa tunajiweza, kwa sababu huwezi kumwambia mtu kwamba hakuna kutoa kulipa. Majira haya mtikisiko wa nchi hivi imetikisika, kuna mtu anaweza kutoa mkopo kwa mtu mwingine?
Hapa nitoe rai, yeyote mwenye deni letu la kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na walemavu, muda ukifika arudishe kama ana sababu genuine. Na hili ni gumu kwa sababu gani? Wanapofanya hizi biashara, sio kwamba sisi tunakaa pembeni, kila siku tunawafuatilia huko. Yaani akipata mkopo sisi tunaendelea kuwafuatilia. Kwa hiyo kungekuwa sababu ya msingi tungeshaipata kabla ya muda. Kwa hiyo kwanza hatuna mjasiriamali ambaye ana tatizo ambaye hajatuambia, kwa sababu tunawakopesha na tunawafuatilia, tunamonitor zile biashara zao pamoja na kuwashauri. Ndio kazi yetu.